Siku za hivi karibuni nimeona kuna madogo kadhaa wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Singeli. Siku kadhaa zilizopita tumeona msanii Zuchu amempa kolabo wasanii kama Dogo Paten na nini. Unazungumziaje pia ujio wa wasanii hawa ambao wanafanya muziki kama wewe pia?
Zuchu ni mtu ambaye ana support sana Singeli. Nafikiri Zuchu ana support Singeli kuliko msanii yoyote wa Bongo Flava. Nilianza kuliona hilo kwa Dvoice. Naamini hata kama Diamond alimuona Dvoice, lakini Zuchu alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Dvoice. Nilianza kuliona hilo, nikaja kuona juzi pia kampa nafasi Pateni. Ile show ni kubwa sana na lile jukwaa ni kubwa sana, lakini Zuchu hakuangalia nafasi yake wala nini, akasema acha nimpe riski kweli. Kwa hiyo mimi nimpongeze Zuchu, ni msanii ambaye anatusupport sana wasanii wa Singeli sana sana sana. Mimi napenda anachokifanya, napenda anachokiona, kwa hiyo ni kitu kikubwa, napenda.
Kuna huyu dogo wa kuitwa Dogo Paten, uwezo wake najua umepata nafasi ya kumsikiliza Dogo Paten.
Ya, najua.
Uwezo wake unauonaje? Ama najua pia Dulla Makabila, wewe kwa sababu uko kwenye industry ya muziki hususan Singeli, pengine Dogo Paten sio mara yako ya kwanza wewe kumsikia leo hii anapokuja sasa hivi. Umeshawahi kukutana naye before pengine ama kupiga story before?
Wote namjua, yaani namjua sana. Shakaa naye before hata hajajulikana, namjua.
Kwa hivyo kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni matokeo ya jitihada zake ama zali tu la mentali limemtokea?
Kipaji anacho, sio zari. Yaani amnaga wa ustar bahati mbaya. Yaani mtu ukiona mpaka anakuwa star una deserve. Ya, wewe ukiona mtu anakuwa star, hata kama anasema ah, mbona star lakini kuimba hajui. Ukiona hajui kuimba anajua kufanya show. Yaani kuna kitu tu ambacho anacho. Kwa hiyo ustar au maarufu au ujagi kwa bahati mbaya.
Kwa hivyo kati ya hivi viwili huwezi kuwa maarufu, ni either wewe unajua kuperform ama wewe unajua kuimba.
Ya.
Na Dogo Paten kwenye hivyo vitu viwili namuona mnoma wapi zaidi?
Yuko vizuri kote. Ametoa ngoma kali, imependwa ngoma na akapewa show pia kaua. Kwa hiyo yuko vizuri.
Hili swali liko personal kidogo. Jana nimeona kwenye mitandao ya kijamii zimevujishwa voice note za Haji Manara akiwa anazungumzia watu tofauti tofauti vibaya na nini, na Haji Manara akalalamika kwamba aliyezivujisha hizo ni aliyekuwa mke wake Zailisa ambaye sasa hivi hawako wote. Wewe unamfahamu Zailisa, hii kitu kafanya kweli ama namna gani?
Hiyo kwanza, hiyo voice kwanza ndio nakusikia wewe.
Ndio iko hivyo sasa. Unaweza kupita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utakutana nayo.
Wimbo mwingine huo. Ah! Mungu wewe.
Sema neno lolote Dulla.
Hit songs zinakujaga tu automatically. Ah, umechanganya.
Sije, hapana bana. Kwamba wewe hujazisikia kabisa voice note.
Malipo hapa hapa duniani. Yaani malipo. God unatenda God. Mimi
Dulla Makabila unamaanisha nini kwa sababu Godi anatenda?
nafurahi, unajua ukishaona mtu kakupitisha kwenye misukosuko, maumivu, eka eka. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiona kuna vitu vinamtokea, unaona ni kama vile God ana bless upande wako.
Aliyekupitisha kwenye misukosuko Haji Manara naye sasa hivi anamtokea.
Mimi sijamaanisha hivyo, ila nimeongea tu. Hiyo naomba kwanza interview naomba isha nikasikiza the voice kwanza.
Swali cha mwisho kabisa. Hizi interview kwa yeye anavyolalamika, kwa wewe unamfahamu vizuri sana Zailisa, tabia zake, ngoma zako nyingi umekuwa ukimzungumzia. Ni kweli anaweza kawa ni yeye kama anavyozungumza Haji Manara?
Zai sidhani kanaweza kufanya hivyo. Na sidhani.
Yaani kwenye mapungufu yake yote hilo hapana, hilo kasingiziwa.
Zai bwana mimi nampenda, sioni baya lake lolote. Kwa hata kama kafanya mimi naona hajafanya.